Kazi, lakini Mgana ni Daniel Amoah. Cheza mpira mrefu unachezwa na Utosi, unaondosha ule tena hujaondoka sawa sawa. Nafasi hiyo kwa Namungo, Fabrice! Limefungwa bao la viwango kweli kweli na FABRICE NGOY. Tazama namna ambavyo ilikuwa ulichezwa na Utosi. Mtazame FABRICE NGOY alijikunja pale pale akatandika ile, zamani unaweza ukaita tik tak ama chogo chemba ile, na inakwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba.
Koti. Haya, ujaribu kuingizwa ndani ya box, najaza ndani katika nafasi, Ngoi! Kutoka fasi ya Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni FABRICE NGOY wa Ngoi. Wauaji wa kusini wanajibu mapigo. Lukasi Kikoti Alumeida, mpira mrefu ule aliujaza na moja kwa moja Herbert Lukindo akakutana nao akamtengea FABRICE NGOY wa Ngoi, akadaivu ukiwa juu na kaujaza ndani ya kamba chubwi, mpira umeingia. Tazama hii, alimtengea FABRICE NGOY wa Ngoi akamwambia hapana, hizi shughuli naziweza, nazifanya sana muda mrefu tangu akiwa kwao DR Congo.
Katikati mipira hiyo inayoanguka inakuwa ni faida kwa Namungo. Pasi moja matata mno, FABRICE NGOY! FABRICE NGOY anawatanguliza Namungo. Kama ilivyoanza hiyo, aliwekewa na Andrew Chamungu akamtoroka tu mlinzi na akauweka ndani ya kamba.
Mistake ambayo ameifanya Mbeya City akimruhusu David Mwasa, FABRICE NGOY kukimbia, waruhusu kufungwa first half kama mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union, ndicho ambacho kinaendelea kujitokeza kwa Mbeya City. Safu ya ulinzi Mbeya City imekuwa ikiruhusu mabao kwenye
Kadri wanavyoweza. Inajazwa ndani ya box ile. Fabrice! Wana level scoreboard Namungo. FABRICE NGOY wa Ngoi.
Faidike Namungo. Haya, anawekwa ndani huko FABRICE NGOY! FABRICE NGOY safari hii anafunga mwenyewe. Mpira mrefu ulipigwa, Loli Hosha alichelewa yule akaupitia, alidhani kwamba mlinda mlango Musa Mbisa atautokea, lakini wakashindwa kuelewana. Tizama hiyo hapo, alichelewa Loli Hosh. Chuzi juu, 1 2 3, naweka ndani, Barasa kichwa kule, yes, FABRICE NGOY, FABRICE NGOY, bao la mapema. Aya, aya, aya.